Kenya wanatarajiwa kupata fursa baada ya taasisi tatu za mafunzo kuingia katika ushirikiano wa kimkakati. Kupitia mpango huo, wanafunzi watapewa mafunzo ya kitaaluma hapa nchini kabla ya kuendelea na ngazi ya juu za uthibitisho wa kimataifa nje ya nchi. Hatua hii inalenga kupunguza gharama za masomo na kufungua fursa zaidi kwa vijana wenye nia ya kujiunga na taaluma tofauti katika sekta ya usafiri wa anga.
We discussed with the Chinese and we told them that let us make it whereby when the students come there, the parents are able to pay. For 2 years program, I'm sure the Kenyan parents will be able to do that very, very much comfortably.
I quite believe that this collaboration will be very successful, and this collaboration will be very attractive to students here in Kenya.
Kenya is a growing tourist destination, and a lot of the students from the past, they want to pursue the aviation sector. One of the sector what I definitely think and what China is promoting heavily, especially in UAE, is low altitude economy. That is the drone technology. What I truly believe that Kenya would heavily benefit if we learn from NUA regarding the drone technology.
Na baadhi ya watu walio